Tunashindwaga, umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua.
Maua mdogo wangu. Kwanza ule ushauri wangu ulifanyia kazi eh?
Si bora hata ningelifanikisha mauzauza tu.
Tena.
Ile siku nimetoka hapa, nimefika nyumbani, akaja. Kuja sinika, yaani sijui ni kwamba nilijaribu, sijui kwamba nilifanya mimi hata sielewi. Ila nusu nipigwe. Hivyo unajua nusu nipigwe.
Tena.
Kwanza aliondoka hata sijui alienda kulala wapi.
Wewe.
Yaani sielewi mpaka na sasa hivi najiulizaje ni alienda wapi.
Makubwa.
Karudi asubuhi, namuuliza umelala wapi baba? Najibiwa sasa. Kavimba huyo hatari.
Sasa atakuwa amelala wapi?
Kingine sasa kubwa kuliko papi. Sikaja pale nyumbani anaanza kunirukia, anaanza kuninyonga.
Wewe.
Ndio.
Kisa nini?
Sababu mwenyewe sijui mpaka sasa hivi. Yaani kaja kavimba. Sababu ni nini hakuna.
Wewe uogopi? Wewe umekutana na mume wako.
Simu zangu hapokei. Message ajibu. Yaani hata kuja pale nyumbani tu hajaja. Sasa alikuwa na tabia za kuja kuja. Sijamuona tena. Ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa.
Hebu jaribu kumpigia tena labda atapokea.
Labda sijui, sidhani tu. Sijui. Sijui kapatwa nini. Sielewi.
Hem, kata upige tena.
Nilijua hawezi pokea. Nimempigia sana, ingekuwa ni wa kupokea ingekuwa ameshapokea.
Napokea.
Apokea.
Hebu nipe namba yake nijaribu kumpigia. Sasa namba yake umeshika?
Wewe ushaanza.
Hello.
Hello.
Hey, mambo.
Poa vipi?
Fresh nzima.
Papi.
Poa, wewe vipi? Ushaondoka ushie bana, kana mimi.
Papi, hebu nisikilize nakuomba. Papi. Dada amekata.
Hebu niletee simu. Cha muhimu hapa cha kufanya, mwachana kwanza na huyo papi. Cha muhimu cha sasa hivi cha kufanya ni wewe kusuluhisha ndoa yako.
Dada, natengeneza vipi ndoa mume mwenyewe hata ongei na mimi?
Wewe si ndio umevurunda mwenyewe, utajua jinsi ya kufanya. Ila cha muhimu cha sasa hivi ni wewe kusuluhisha ndoa yako.
Dada, unaona rahisi. Alafu dada, mimi ningekuomba kitu kimoja. Labda wewe ukanisaidia kuongea na mume wangu.
Hapo kwenye kuongea naye hapana. Hapana kabisa, maana nikiongea naye tu inamaanisha mimi na wewe tunashirikiana. Siwezi.
Yaani nahisi mpaka kuchanganyikiwa. Dada, mimi naomba ushauri wa mwisho basi, kama ulivyonishauri kumbaka.
Cha kukushauri sasa hivi sina.
Zaidi ya wewe kusuluhisha ndoa yako. Wapi yupo tu, atarudi.
Okay, sawa. Mimi ngoja niende nione itakavyokuwa, maana hata machungwa yenyewe naona hata yana ladha.
Kunywa machungwa wewe upunguze sukari.
Itakavyokuwa nitakwambia basi.
Poa. Haya, poa, karibu mdogo wangu. Hakikisha umesuluhisha ndoa yako, sawa? Mimi hata sikutoi.
Ngoja mimi niende bana.
Haya, poa.
Pengine furaha yako kuniona nalia, huenda mibure na kung'ang'ania we. Moyo kichoka, je, umefikiria nini kitatokea ukishindwa kuvumilia? Enda ubaya utalipwa ubaya, mapenzi ni mambo mbaya.
Unajua, nimejaribu kufanya kila jitihada ili uweze kuwa sawa, lakini naona bado hauko sawa, na sijui kwa nini unataka kuniambia nini kinachokusumbua.
Ian, kuna kitu ambacho sijakwambia. Ian, wewe ni rafiki yangu, yaani kwa sasa ni zaidi ya hata ya ndugu,
Sure.
lakini mpaka leo mke wangu haumjui wala haujawahi kumuona hata kwa sura. Nataka nikwambie hivi, mapenzi ni game.
Unamaanisha nini kusema mapenzi ni game?
Namaanisha kwamba kuna kitu ambacho mtu ukikifanya dunia inaweza ikashangaa. Kuna kitu unaweza ukakifanya ulimwengu ukastaajabu. Kuna vitu mtu unafika mahali unavibeba mpaka moyo unatamani kuzungumza, lakini unajizuia, unaonekana mjinga. Kuna wakati unatamani hata kufanya tukio ambalo watu watabaki wakijiuliza inawezekanaje. Usione watu wanaua wake zao, usione watu wanafanya ukatili, wanafika mahali dunia inastaajabu, inawashangaa. Ni kwa sababu ya hii game ya mapenzi. To play game.
Unajua, umeniacha katika mstari ambao sijui niende mbele ama nirudi nyuma. Umekuwa mtu ambaye kila siku hutaki kumalizia stori yako, ni kitu gani hasa kinachokusibu. Natamani sana uniambie shida ni nini, ama mke wako anakusaliti?
Tuondoke.
Tumeondoka sehemu nyingi sana, kila sehemu ambayo tumeenda tukikaa tuondoke tuondoke. Bro, kama ni mtu anakuchiti au anacheza na mke wako, wewe ni MP, military police, mwanajeshi mwenye mafunzo yote. Hivi unashindwa nini kukamata hicho kidude ukakipiga ukakivunja vunja ukakiweka hata kwenye mifuko, eh? Ukaenda jeshini ukasingizia hata kililiwa na mbwa. Mbona ni vitu vidogo hivi? Na hakuna kitu kinauma kama mke. Yaani hata mimi kwenye maisha yangu cheza na kitu chochote, sio mke wangu au sio mwanamke wangu, aisee, nitaondoa nafsi yako.
Unapaswa ufanye maamuzi bwana.
Yeah. Naweza kufanya yote hayo, lakini sio kila jambo unalichukulia uamuzi hapo hapo. Maamuzi ya hasira yana majuto baadaye. Jambo likitokea ukaona unashindwa kuvumilia, upe ubongo nafasi. Mimi sio mjinga, naenda na moja kichwani. Tuondoke.
Mume wangu, karibu chakula. Leo nimekuandalia chakula kizuri unachokipenda. Sasa ndio unafanya hivyo?
Asante. Nimeshiba.
Umeshiba? Umekula wapi? Mume wangu, nimekaa nimekupikia chakula vizuri na nimepika chakula ambacho nakipenda wewe. Alafu sasa hivi unaniambia umeshiba. Maana yake nini? Okay, tuachane na mambo ya chakula. Kuhusu ule utaratibu ambao ulikuwa umeweka wewe, nimeamua kwenda sawa na wewe. Nimekubali kutumia kondomu.
Leo sijisikii kufanya chochote, nasikia mwili umechoka sana, nahitaji tu kupumzika. Kwa hiyo naomba nipishe nilale.
Umekuja tena na kisingizio kingine, si ndio? Mbona kila kitu ulichokitaka nimekifanya? Yaani ni kwa nini unanifanyia hivi? Sababu ni nini? Eti mume wangu, nimekuandalia chakula kizuri ili mradi tu nikufurahishe, lakini bado unakuwa ni mwanaume wa design gani? Au unataka ufanyiwe nini?
Maua, mke wangu, wewe ni mrembo sana, no? Wewe ni mzuri na sifa zote za kuwa bora. Nataka nipumzike, sihitaji kufanya chochote. Okay.
Onja basi hata kidogo tu.
Nimekwambia hivi, nimeshiba, nahitaji kupumzika, sijisikii kufanya chochote. Si iko sawa hiyo?
Mwili hauhitaji chochote, unahitaji tu kupumzika.
Sasa unalalaje hivyo? Si bora utoe hizo nguo.
Usiku mwema mke wangu, nakupenda sana.
Naishwa hamu hata kula siwezi, skendo zako zanitoa machozi, mwenzangu hata kugombezwa upendi, na jinsi kwako haya mapenzi game mimi siwezi.
Papi, kwa nini unanifanyia hivi?
Nakufanya nini?
Hivi mimi kutafuta kwa miguu kweli?
Ngoja kwanza. Wewe kuongea bila kunishikashika.
Ni nini lakini? Kwa nini unanifanyia hivyo? Simu yangu upokei, umekasirika, hata sijui umekasirika nini. Toka siku ile umekuja pale nyumbani ghafla, umeninyonga, umeondoka.
Simu ni yangu Maua, na uwezo wa kupokea au nisipokee, nijibu message au nisijibu, huwezi kunipangia. Wewe unasemaje?
Papi, au ni upendo wangu ndio umegeuka kuwa fimbo leo?
Maua, mimi na mambo mengi sana ya kufanya. Kama una cha muhimu cha kuniambia, mimi naomba niende.
Unaenda vipi sasa papi? Usio hivyo bwana. Mimi nakupenda ujue.
Wow. Najipenda pia.
Sasa ndo majibu gani hayo?
Naomba niache niende.
Mimi sikuachii. Mimi sikuachii.
Niachie nimekwambia.
Papi.
Hello mrembo, kwa nini uhangaike na mtu asiyojali kuhusu wewe kabisa? Huoni kama unaumiza moyo wako na nafsi yako? Afu kuna kitu kimoja, wanaume wengi pia walijua kuhusu hili. Wanawake ni kiumbe cha tofauti kabisa na binadamu. Hawapaswi kukasirishwa wanaponuna, hawapaswi kununiwa wanaponuna, na hawapaswi kukasirikiwa wanapokasirika. Hii ni maana halisi ya upendo. Naomba nikupe hichi, kitakusaidia pale ambapo machozi yako yatatoka na hakuna yoyote wa kukufuta, na pia itakukumbusha kwamba kuna wanaume wanaojali kuhusu hisia zako, especially mimi hapa. Kwa ulivyo mrembo mpaka nimesahau kujitambulisha. Naitwa Ian. Ukipenda unaweza kuniita Mr. Romantic. Pia samahani, kama hutojali tunaweza tukatumia usafiri wangu nikakusindikiza nyumbani, kama hutojali lakini.
Kalia mchuma la mama, twende.
Mikuwa mbali nawe mpenzi, hiyo kitu nashindwaga. Umeuteka moyo wangu lakini unaugaragaza. Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani chukie mapenzi la nashinda.
Ian, naomba uniache tu hapa hapa. Nafurahi sana kukutana na mwanaume kama wewe. Iwenda labda utakuwa mwanaume wa tofauti sana kwangu na utakuwa bora zaidi. Ninachokuomba usije ukabadilika. Niahidi hilo.
Wala hata usijali. Naamini tena nitakuwa bora zaidi ambavyo unafikiria. Mwanamke mzuri. Lakini nilitamani pia kukufikisha nyumbani.
Oh my God. Utaenda siku nyingine.
Okay, basi hamna shaka. Nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Asante kwa hilo.
Uwe na siku njema.
Asante mwanamke mzuri.
Yeah, bye.
Maua maua, mbona unataka kuniua? Navyokupenda bado we hujajua, nadhani bado hujajua. Hili game unalocheza siwezi, inanifanya mimi natokwa machozi. Nawaza tani chukie mapenzi la nashindwa kwako. Haya mapenzi game, mimi siziwezi game.